Hey, habari. How are you? Uko vizuri? Mambo vipi? Karibu katika kipindi cha Kiingereza mtandaoni. Mimi ni mwalimu Paul Frank ambaye nitakuwa na kuendeshea vipindi hivi mfululizo vya Kiingereza. Na leo tunaanza somo letu la kwanza kabisa ambalo linaitwa viwakilishi vya Kiingereza. Somo letu la kwanza linaitwa viwakilishi vya Kiingereza ambavyo kwa Kiingereza tunaviita pronouns. Sasa hizi pronouns zina maana gani kwa lugha ya Kiingereza? Viwakilishi ama pronouns ni maneno yanayosimama badala ya watu, vitu ama wanyama kwenye sentensi za Kiingereza. Maneno haya ni maneno muhimu sana kwa sababu pale ambapo tunaanza kuzungumza lazima tuanze kuzungumza kwa kutumia hivi viwakilishi vya Kiingereza ama pronouns, kwa sababu tunapozungumza lazima tutakuwa tunazungumzia watu ama tunazungumzia vitu ama tunazungumzia wanyama. Maneno haya hutumika ili kuwakilisha hivyo vitu nilivyovitaja, ukianzia watu, ukafata vitu pamoja na wanyama. Sasa viwakilishi vya msingi katika lugha ya Kiingereza ni kama vifuatavyo. Kwanza tuna kiwakilishi ambacho kinaitwa I, pia tuna kiwakilishi kingine ambacho tunakiita you, pia tuna kiwakilishi kingine ambacho tunakiita we, pia tuna kiwakilishi kingine ambacho tunakiita he, kingine ni she, pamoja na it. Hivi ndo viwakilishi vya msingi ama kwa Kiingereza tunaviita basic pronouns, ambazo ni muhimu sana kwa sisi kuanza navyo ili at least tuanze kujaribu kutengeneza sentensi zetu ambazo zitatusaidia katika kupanua wigo wetu wa kuzungumza lugha hii ya Kiingereza. Sasa tuanze basi kutoa ufafanuzi kuhusiana na hivi viwakilishi vya msingi vya lugha ya Kiingereza. Tukianza na kiwakilishi cha kwanza ambacho ni I. Kiwakilishi cha kwanza ambacho ni I kina maana ya mimi kwa Kiswahili. Kwa hiyo chochote kile ambacho utataka kuzungumza kuhusiana na wewe kwa mfano binafsi, utaanza na kiwakilishi hiki I ambacho kina maana ya mimi. Kiwakilishi kingine ni you kama tulivyosema. Hiki kiwakilishi kina maana ya wewe. Unaposema you ni Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tuna maana ya wewe. Pale unapotaka kumzungumzia mtu mwingine tofauti na wewe binafsi utatumia you ambayo ni wewe. Kiwakilishi kingine kinachofuata ni kiwakilishi we. We. Okay, kinatamkwa hivyo we, ambacho kwa Kiswahili tunamaanisha sisi. Halafu kiwakilishi kingine kinachofuata ni kiwakilishi cha they ambacho kina maana ya wao. Halafu kiwakilishi kingine kinachofuata ni kiwakilishi cha he ambacho kinatumika kwenye jinsia ya kiume pekee, ambacho nacho kina maana ya yeye. Yeye lakini mwenye jinsia ya kiume, ambacho kina kiwakilishi chake kingine pacha ambacho ni she, ambacho hiki kina maana ya yeye mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo utatumia he kama unamzungumzia mtu mwenye jinsia ya kiume, na utatumia she kama unamzungumzia mtu mwenye jinsia ya kike. Halafu tunacho hiki ambacho tunakiita it, ambacho mara nyingi tunatumia pale tunapotaka kuzungumzia vitu ama tunapotaka kuzungumzia wanyama. Sasa tuanze basi kuangalia hivi viwakilishi ambacho vinajumuisha I, you, we, he, she pamoja na it katika sentensi pale ambapo tunapotaka kuzungumza kwa wakati ambao huu tunao, wakati wa sasa. Tunatumiaje basi hizi I, you, we, he, she Pamoja na it. Tukianza na I, kama tulivyosema I ni mimi, na mara nyingi katika wakati wa sasa I tunaitumia pamoja na am. Okay, kwa hiyo I yenyewe itaenda na am. Kwa mfano sasa unataka kusema mimi ni Juma. Kumbuka kwamba I ni mimi, okay? Na mimi namaanisha I inaenda na am. Kwa hiyo unapotaka kusema mimi ni Juma utasema I am Juma. I am Juma, yani mimi ni Juma. Ama unataka kusema mimi nina furaha, kwa hiyo lazima uanze na kiwakilishi I ambacho kinamaanisha mimi, na kwa wakati wa sasa kiwakilishi I kama nilivyosema kinaenda na am. Kwa hiyo utasema mimi nina furaha, utasema I am happy. I am happy. I am happy. Pia tuna viwakilishi vingine ambavyo vinaenda na is, ambazo kama tulivyosema ni he, she pamoja na it. Kumbuka kwamba tulisema he ina maana ya yeye, lakini mwenye jinsia ya kiume. Kwa mfano sasa unataka kusema yeye ni Juma. Yeye ni Juma, na Juma ana jinsia ya kiume, kwa hiyo utatumia kiwakilishi he. Utasema he is Juma. Yeye ni Juma, utasema he is Juma. Ama unataka kusema yeye ni Amina. Amina anatumia kiwakilishi ambacho kinawakilisha jinsia ya kike ambacho ni she, ambacho kinamaanisha yeye. Kwa hiyo kusema yeye ni Amina, utaanza na she is Amina. She is Amina. Kwa haraka haraka utasema she is Amina. Halafu tuna kiwakilishi kingine kama tulivyosema ambacho ni kiwakilishi it ambacho kinaenda pia na is. Lazima useme it alafu na is, ambacho kinatumika kwa ajili ya vitu ama wanyama. Kwa mfano nataka kusema yeye ni mbwa. Mara nyingi hatutumii yeye kwa wanyama, lakini kama unasema ni mbwa, kwa hiyo utasema it is a dog. It is a dog. Ama unataka kusema ni mti, utasema it is a tree. Kumbuka mti na mbwa vinatumia kiwakilishi cha it kama tulivyosema. Kiwakilishi hiki mara nyingi kinatumika kwa vitu pamoja na wanyama. Viwakilishi vingine ambavyo vinatumia a ni you, we pamoja na they. Okay? Kumbuka kwamba tulisema you inamaanisha ya wewe. Kwa mfano nataka kusema wewe ni Juma, utaanza na ile you kwa sababu you ni wewe. Utasema you are Juma. You are Juma. Kumbuka kwamba you lazima iende na a kama tulivyosema. Ama unataka kusema wewe ni mrefu, utasema you are tall. You are tall. Kumbuka kwamba you lazima ianze na a. Ama unataka kusema wao ni marafiki, kumbuka kwamba utatumia kiwakilishi cha they. They tulisema ndo inamaanisha wao. Sasa wewe kusema wao ni marafiki utasema they are friends. They are friends. Ama unataka kusema wao ni wagonjwa, kwa mfano, utaendelea kutumia they kwa sababu they inamaanisha wao. Kwa hiyo utasema they are sick. Wao ni wagonjwa. They are sick. Ama unataka kutumia kiwakilishi cha we ambacho kinamaanisha sisi. Kwa mfano unataka kusema sisi ni warefu, utatumia we are tall kwa sababu sisi kwa Kiingereza ni we. Kwa hiyo kusema sisi ni warefu utasema we are tall. Kumbuka we lazima iende na a. Pia ukitaka kusema sisi ni marafiki, kwa mfano sisi ni marafiki, vile vile utatumia we kwa sababu we kwa Kiswahili ni sisi. Kwa hiyo utasema we are friends. We are friends. Hivyo ndivyo ambavyo tunaanza somo letu. Tumeanza somo letu la kwanza ambalo lilikuwa linahusiana na viwakilishi vya Kiingereza ama pronouns ama basic pronouns ambavyo tumevitaja, ambavyo ni I ambayo ni mimi, you pamoja ni we, you ambayo ni inamaanisha wewe, we ambayo ni sisi, he yeye mwenye jinsia ya kiume, she ambayo ni yeye mwenye jinsia ya kike, pamoja na it inayotumika kwa ajili ya vitu pamoja na wanyama. Sasa somo lijalo tutaendelea kujifunza maneno mengine ya Kiingereza.
Kama una swali lolote, usisite kuniandikia komenti yako kwenye group letu la WhatsApp na mimi nitaendelea kujibu. Kama nilivyosema hapo awali, nimeshawapa course outline, ni vitu gani ambavyo tutajadili pamoja ambavyo mimi kama mwalimu naamini vitakusaidia wewe katika kuendeleza Kiingereza na hatimaye kuweza kuwasiliana katika lugha hii ya Kiingereza. Mpaka hapo baadaye. Bye bye, see you